TV3 tuko na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akizungumza kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili, mchezo wa fainali, mchezo ambao Young Africans wamekwenda kuandika historia kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru. Semaji, hongera kwanza.
Asante. Na hii sio historia yetu pekee, ni historia ya taifa kwa ujumla.
Nimeona pale kwenye ukurasa wako wa Instagram umeandika baada ya historia kuandikwa mwaka 1963, kipindi ambacho hakupewa ndege, mnakwenda kuiandika tena historia ya ukweli ambayo si ya kwenye vitabu.
Sisi ambao tunakwenda wakifanya Jumapili ni kupambania heshima ya taifa hili, kupambania heshima ya klabu yetu, kuhakikisha tuna utoa ubingwa wa Afrika unabaki kwenye ardhi yetu. Hili ni jambo ambalo rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ametuagiza kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwenda kulijibu hilo kwa vitendo, sio kwa maneno. Inshallah watu waje kwa wingi Jumapili, tutakwenda kupambana tupate matokeo mazuri.
Kwa nini mmeamua kugawa hizi tickets mavyuoni? Mmetoka EFM, mmekuja Ardhi, mtakwenda labda pengine chuo kingine. Kwa nini mavyuoni na si mitaani kama ambavyo tumezoea?
Yes, kwanza ni jamii potential sana kwenye maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo ilikuwa imesahaulika. Si kwamba watu walikuwa hao hawaendi uwanjani, lakini hawa ndio future ya mpira wetu wa kesho. Wasomi wetu ndio future ya kesho ya mpira wetu. Sisi tukaona kuna ulazima safari hii kuwatembelea, kuzungumza nao na kuwaeleza namna gani uongozi wa Young Africans unawafikiria wasomi hawa kwenye miaka ya baadaye. Wametupokea vizuri, tumezungumza nao na wameonyesha kufurahia na ujio huu, na naamini inshallah siku zinazokuja huko mbele Yanga itakuwa kuwa na viongozi wasomi wanaoipenda klabu yao kutokea chini. Kwa maana tumeacha athari hapa ambayo itaishi miaka na miaka. Tutakuja kufungua tawi ambalo hata mwaka 2030 mwanafunzi mwingine akijiunga hapa akiwa shabiki wa Yanga atapewa kadi yake na ataendelea kusupport Yanga akiwa na ndoto kwamba baada ya maisha ya elimu na kazi za kwenda kuitumikia klabu yao. Na kuitumikia Yanga sio lazima uajiriwe Yanga. Ukishakuwa mwanachama wa Yanga kuna platform za kwenda kushauri uongozi. Kwa hiyo tunaamini kwenye mikutano hiyo tutakuwa na watu ambao watakuwa na mawazo mengi mazuri, mawazo bora ya kuboresha klabu yetu iweze kufanya vizuri. Ndio msingi mkubwa wa kuja kutengeneza mahusiano mazuri ya klabu yetu na wasomi hao ambao wako.